Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji, wapenzi wafuatiliaji, unajua katika jambo moja muhimu na kubwa sana ni as-salah. Akhiru wasiya awsa biha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam as-salah. Wasia wa mwisho ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihusia umma wake ni as-salah, as-salah wama malakat aymanukum, sala jamani, sala. Sasa mtu asije akakurupuka akadhani sala ni kila kitu. Ukiifanyia sala mchezo inakupiga knock out. Nafikiri vijana lugha hii wataelewa zaidi, inakupiga knock out. Mara moja masahaba alimwambia Mtume wa Allah, ya Rasulallah, fulana, ewe mjumbe wa Allah, mwanamke fulani taqumu llaila, anasimama usiku, watasumu nahar, na anafunga mchana, watatasaddaq, na anatoa sadaka, watafal watafal, na anafanya anafanya, illa annaha tuudhi bilisaniha jiranaha, isipokuwa anawaudhi majirani zake kwa ulimi wake. Atadruna madha qala nabii sallallahu alayhi wa sallam? Je, ndugu Waislam, mnajua alisema nini Mtume wa Allah? La khaira fiha hiya finnar, mwanamke huyo hana kheri, huyo ni mtu wa motoni. Qalu ya Rasulallah, wakasema ewe mjumbe wa Allah, fulana, mwanamke fulani, tusalli almaktuba, anasali sala ya faradh, watasaddaqu, anatoa sadaka, bil athwari min al aqit, na anatoa sadaka, sadaka yenyewe ni vipande pande vya maziwa yaliyogandishwa, wala tuudhi jiranaha, lakini yeye hana tabia ya kuwaudhi majirani zake. Faqala nabiyullahi, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, hiya fil janna, huyo ni mtu wa peponi. Tizameni sala ilivyokwenda na sala ilivyokwenda. Huku kuna sala, kuna siamu, kuna sadaka, ulimi tu zote motoni. Huku kuna sala na ibada ndogo ndogo za kudharau zimekwenda peponi. Sala sio kila kitu, sala sha'nuha adhim, lakini tuchukue hadhari na wenzake sala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.